Sasa bado mtanange ni mzito, mvutano ni mzito kule bungeni ambapo wakati makada watano wa upinzani watachuana na Zungu uspika leo. Hiyo habari utaipata kwenye gazeti la Nipashe, ukurasa wa 5 utaipata kwa uzuri kabisa. Sambamba na hilo, wakati mvutano huo ukiendelea kuwa na vuguvugu na joto lake pale bungeni, basi tukapata wasaa pia wa kupata maoni ya baadhi ya wabunge wakitazamia na kutueleza wao wanalionaje bunge la 13 litakuwaje ikiwa leo Jumanne linaanza vikao vyake.
Matarajio makubwa ya kwenda kufanyika kazi nzuri zaidi ya kutokana na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunaamini kwamba tutaenda kujipanga vizuri na kazi itaenda kufanyika vizuri.
Tunaanza utekelezaji wa dira ya 2050, dira yetu ya taifa. Kwa hiyo ni bunge ambalo linaanza likiwa na uelekeo thabiti kwamba kama taifa wapi tunataka kuelekea.
Na kazi yetu ni moja tu, kama mwakilishi wa wananchi kutoka Ilongero, naomba wawe watulivu, wawe na amani, kwamba jembe lao waliomtuma huku anajua kupiga kazi.
Kwa hiyo naamini kwamba michakato mingi inaendelea vizuri sana kwa sisi ambao ni wageni, na tunafarijika na tunaamini kwamba kama wawakilishi wa wananchi tunajiandaa kwenda kuwasemea wananchi, lakini pia kwenda kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba yale ambao wananchi wanatarajia kuyapata kutoka kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan basi yanawafikia.
Mimi niwaombe sana, kwa sababu dira yetu ya 2550 ina mtazamo na malengo makubwa sana kwa maslahi ya Watanzania. Haikuacha nyanja yoyote, sekta zote imepita, na malengo yetu kabisa ni kwenda kuboresha Watanzania kwa mtu mmoja mmoja na jamii kwa jumla.
Sawa sawa. Tayari ni saa 1 dakika 41. Wakati haya yakiendelea, ACT Wazalendo ngoma bado nzito. ACT Wazalendo ngoma bado nzito. Unajua ni nini maana yake? Ni kwamba kwa mujibu wa gazeti la Nipashe ukurasa wa 8 nasema ACT Wazalendo kudai ushindi mahakamani. Yani ACT Wazalendo ngoma bado nzito. Sasa kiongozi huyu kutoka chama cha Wazalendo, namzungumzia Dorothy Semu, akapata pia wasaa wa kutueleza kwa nini wanaenda mahakamani kudai ushindi na wametumia kigezo gani. Dorothy Semu, tujuze Watanzania, tunataka kujua ushindi wa mahakamani upi tena jamani? Hebu tujuzeni.
ACT Wazalendo kupitia kikao cha kamati ya uongozi kilichoketi tarehe 7 Oktoba kimefanya tathmini ya kina kuhusu mwenendo na matokeo ya uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba 2025 ambao umekuwa pigo kubwa kwa demokrasia, haki za wananchi na mustakabali wa taifa letu. ACT Wazalendo imeguswa na mwenendo mzima wa uchaguzi ambao kwa mara nyingine umeendelea kugubikwa na udanganyifu, vitendo vya hila na ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu. Ni wazi kuwa serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan imekosa uhalali wa kuendelea kuiongoza Tanzania. Imekosa uhalali wa kisiasa wa kuendelea kuiongoza Tanzania. Uchaguzi huu haukuwa huru, wa haki, wala haukuwa wa kuaminika, na umepoteza vigezo vyote na sifa za kuwa uchaguzi wa kidemokrasia. Mchakato mzima wa uchaguzi, kuanzia utangazaji wa watu waliojiandikisha, uteuzi wa wagombea, upigaji kura na utangazaji wa matokeo, unaonesha kufanyika kwa vitendo vya kihuni vinavyoondoa kabisa uhalali wa uchaguzi mkuu. Nyie mnafahamu tulitangaziwa na tume kwamba wamejiandikiza watu milioni 37, wakatuambia wamejitokeza watu milioni 32, wakatuambia kura halali za rais zilikuwa milioni 31 na kidogo na kufikia asilimia 98. Lakini mmesikia kwa watu waliotangulia hapa michezo ya namba ambayo mingine walishindwa kuifanikisha, na badala yake unakuta eneo ambalo mgombea akiingia anapewa kura tatu kwa pamoja. Kura za mgombea urais zimezidi mara mbili, mara tatu ya kura za mgombea ubunge na kura za madiwani.